Sana niombe wilaya ya Ileje inafuata baada ya Songwe. Kwamba Songwe mnapobeba mnabeba vyote viwili, si ndio eh? Wanabeba vyote viwili. Wilaya ya Mbozi, wilaya ya Momba, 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 Momba. Niombe wilaya ya Mbozi, Mbozi watapewa printer kutoka kwa Mheshimiwa Neema Mwandabila. Katibu Songwe, mwenyekiti na katibu. Twende BA taratibu. Ah. Hiyo tumbo hiyo. Tumbo, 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 tumbo. Ah! Songwe mwe mnasogea. Songwe wilaya mwe mnapokea elimu baada ya vitendea kazi hivyo. Asante sana. Tunasogea.
Dhamira yangu kubwa, nilitaka kina mama wajengewe uwezo. Kila mmoja kwa nafasi yake kama kiongozi anao wajibu wa kuhakikisha kwamba anaacha alama kwenye uongozi wake. Niwapongeze kata ambao wameanza ujenzi wa ofisi za UWT. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye wilaya zetu, moja ya ahadi zangu nilizozitoa ni kuhakikisha ujenzi wa nyumba za makatibu unakamilika. Ujenzi wa nyumba makatibu, makatibu ni watendaji wetu. Watumishi wote, viongozi wa serikali wanajengewa nyumba, walimu wanajengewa nyumba. Ni jukumu letu kuhakikisha tunajenga nyumba za nini? Za watendaji wetu ngazi ya wilaya na mkoa. Hivyo basi, kama mimi nilisema ni lengo langu, ndio maana niliahidi tofali 20,000 20,000 kwa kila wilaya na simenti 50 kwa kila wilaya, lakini niliahidi nitatoa na michanga kwenye kila wilaya wanapofanya ujenzi, lakini pia na mambo mengine ya mradi tunaendelea nao, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi ramani za ujenzi kwa nyumba zao hizo za makatibu nimetoa, nimeprint ramani wanazo, kitu ambacho ni wao utekelezaji. Na kwenye ramani ile kuna nyumba mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo tumeweka moja ni ya mradi, nyingine ni ya katibu kukaa. CCM oye! Kwa niwaambie tu akina mama muwe na amani katika utekelezaji wa sera za CCM kwa vitendo, naendelea nao. Miradi oye! Miradi oye! Kwa miradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sijawaleta wakufunzi hapa kwamba waje waseme tu. Mimi kama mbunge wao naonyesha vitendo, na nashukuru Mungu hata mwenzangu pia Juliana anaendelea kufanya kwa vitendo. Hilo namshukuru Mungu, ametoa mifuko 50 Songwe, ametoa mifuko 50 Mbozi. Kwa ni kitu ambacho tunaendelea kuungana juhudi, lakini niseme tu dhamira yangu ya kuona miradi ya wanawake inasimama. Mheshimiwa Mwenyekiti, dhamira ya leo nimenunua kadi 4750. Kadi hizi lengo lake ni kuongeza wanachama wa jumuiya ya wanawake. Nimewanunulia kanuni za kuwaongoza vikao wanavyotakiwa wakae kwenye kata zao, kanuni za umoja wanawake ambazo zitawaongoza, yani ni kama katiba yetu ya wanawake, zitawaongoza nini cha kufanya. Makatibu wa wilaya watawaelekeza vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme hivi, kwenye ngazi ya wilaya nimetoa kompyuta zingine tena, nilitoa nikiwa mjumbe wa baraza, lakini saa hizi nimewaletea kompyuta zingine kila wilaya, lakini nimewapa wilaya hawa printer. Printer, kila wilaya itakuwa na printer yake. Lakini pia nimewaletea kwa kuanzia elimu kila wilaya katoni moja moja. CCM oye! Na wakati mwingine nilikuwa nimewaahidi kwamba nitawaletea na mashine za photocopy ili muanzishe mradi wa kuprint wa stationery kila wilaya. Kwa sasa ninapotoa kompyuta, ninapotoa hii printer, ninapoleta hizi photocopy mashine zitakuja. Nitakapoleta hizi photocopy mashine kila wilaya, ninataka zikasaidie kuingiza kipato. Kwa kila UWT watatakiwa wawe na chumba ambacho watakifanya kama stationery. Na mchango wa kulipia vyumba miezi 6 nitatoa mimi. Na uzuri Mtazitumia kuanzisha stationery